Mimi sio mzao wa Dodoma, lakini unakumbuka kama mume wangu aliwahi kuwa mbunge. Sisi hatujawahi kuachana. Sisi tuliwahi kuwa tuna zile off and on. Yeah, ilikuwa michezo mingi. Si unajua bado ujana mwingi. Kila mtu hajatulia, hana uhakika. Kwanza hamna mtu alikuwa anajua kwamba leo hii mimi tungekuwa mimi na yeye ni mke na mume. Ni Mungu tu. Mungu ndo ameweza kuniwezesha nikafanya vyote hivyo. Sikufunga ndoa kuja kuachana. Nife mimi, afe yeye, ndo ndoa itapotenganishwa. Wawe na utulivu kidogo kwenye ndoa kwa sababu ndoa sisi. Profesa yupo soon. Ameshaanza kutoa kazi zake. Nadhani muda mfupi sana mtarajie kusikia ngoma zake zipo. Angeshatoka sema ameumia kidogo mguu, yuko kwenye process ya kurecover.
Haba.
Mahaba kwa mume.
Sema kwa furaha, kwa tabasamu kidogo basi. Watu waone kweli.
Mahaba kwa Profesa J wangu, nampenda sana naye anajua nampenda naye ananipenda sana. Ndio maana sikuweza na sitaweza kumwacha.
Global Exclusive.
Leo tumefunga safari kutokea Dar es Salaam, lakini pia isitoshe tukafunga safari kutokea Dodoma mpaka nje ya mji kidogo wa Dodoma. Nazungumzia Zamahero, moja kati ya kijiji ambacho kinapatikana huku ukiwa unaelekea Arusha, na tumekuja katika mradi mkubwa ambao umeanzishwa na watu maarufu sana hapa nchini Tanzania, akiwemo Professor Jay pamoja na mke wake anaitwa Grace of course. Sasa tukazungumza naye kuhusiana na hili swala ama huu mradi. Kwanza kwema, afu hongera kwanza kwa kitu kikubwa ambacho mmekifanya.
Asante sana. Nashukuru sana.
Okay, labda mtazamaji wa Global TV anakutazama kwa sasa hivi, tungependa kufahamu ni nini hasa ambacho leo kimekuleta mpaka tupo kijijini,
Kama ambavyo unaona, nimekuja hapa kijijini kwa ajili ya mwendelezo wa kile ambacho tumekianza cha ufugaji wa nguruwe katika kijiji hichi cha nguruwe kinaitwa Zamahero, kinapatikana Bahi, Dodoma. So tumekuja kufanya uwekezaji huu mkubwa kwenye ile eneo kwa sababu kwanza ni eneo letu pia kubwa sana na kama hekari 54.
eneo lako mwenyewe.
Yes. Na hekari 54. Lakini pia tumeona ufugaji huu tusifuge sisi wenyewe peke yetu, bali tushirikishe na watu wengine ambao wangependa kuwekeza na sisi ndani na nje ya nchi. Uwekezaji wa aina yoyote, kwa mkubwa, wa katikati na wa kawaida kabisa. Kwamba anaruhusiwa kuja kuwekeza na sisi, akafuga na sisi kwa mbegu zetu sisi ambazo tunazitoa nje ya nchi. Yeah.
Wazo lilianzia wapi mpaka kaja idea kusema sasa ndio tufanye uwekezaji wa ufugaji, kwa sababu sio kawaida sana kuona tena nguruwe.
Yeah, kama unavyojua, ideas inaweza ikawa isitoke kwangu direct au kwa mume wangu direct, lakini kuna watu wengine ambao wakaleta that idea kwamba bwana, kwa nini tusifanye kitu kama hichi? Kwa ndio maana nasema mimi ni mkurugenzi na mume wangu ni kati ya wakurugenzi ambao wapo.
Ilikuwaje mpaka mkawa accept mtu kama vile Doto Magari pamoja na Ben Pol kushiriki katika uwekezaji katika mradi wenu mkubwa?
Ni sisi tumejaribu kuongea nao tu, kuwashawishi kwamba jamani kuna kitu kama hichi, kwa nini msije kuwekeza, tumsiishie. Mfano kama huyo Doto Magari, yeye uwekezaji wake uko kwenye magari zaidi. Tukajaribu kuzungumza naye, kwa nini na wewe usilete hela yako kidogo ukaiwekeza kwenye ufugaji? Kwa sababu tayari na wewe una jina, unaweza ukashawishi na watu wengine wakaja kufanya uwekezaji huu. Kwa hiyo naye akakubali kuja na akakubali kufanya uwekezaji huu kwetu. Vile vile kwa Ben Pol. Ben Pol kama anajua yeye akishasikia Dodoma ni kila kitu kwake. Ndio maana ameweza kuwa mwepesi sana kuja na kufanya uwekezaji kwetu, sababu ni kitu kinafanyika nani mkoani kwake. Yeah.
Tukizungumza Dodoma kwa haraka haraka, hata mtazamaji ambaye anakutazama kupitia Global TV anafahamu mwenyeji hasa atakuwa ni Ben Pol, na Ben Pol ukimzungumzia Dodoma anafahamika. Grace kuja mpaka kuwa na eneo kama ile, Grace pia ni mzao wa Dodoma.
Mimi sio mzao wa Dodoma, lakini unakumbuka kama mume wangu aliwahi kuwa mbunge. Kwa hiyo nimewahi kuwa kwenye maeneo haya kwa muda mrefu sana. Yes. Tuna maeneo sehemu mbalimbali, sio hapa tu. Hata Nzuguni tunalo eneo. Kwa sio huku peke yake. Yeah.
Yes, umezungumzia hapo hapo kuhusiana na mume wako alikuwa ni mbunge, of course kila mmoja anafahamu, si ndivyo? Tugusie sasa kwenye maisha, uliweza vipi kwa wakati huo? Kwa mfano labda watu wanasema ulikaa muda mrefu sana mliachana, baadaye mkaja mkarudiana sana. Kile kipindi ambacho mlikaa muda mrefu, mchakato ulikuwaje mpaka mkaja mkarudiana tena na watu mlikaa muda mrefu, kumrudia mtu ambaye mmeachana muda mrefu sana?
Unaongelea kipindi gani?
Ambacho mlikuwa mmeacha, mmetengana, si mmeachana kabisa?
Hatujafunga ndoa.
Kabla mjafunga ndoa, kwa sababu ndoa yenu ilikuwa ni kubwa sana pale Mlimani City. Of course na watu wengi waliipenda sana.
Sisi hatujawahi kuachana. Sisi tuliwahi kuwa tuna zile off and on za ujanani. Unajua ujanani mambo yanakuwa mengi. Kila mtu anakuwa hayuko serious. Lakini toka tumeamua kuishi pamoja, tukaja tukafunga ndoa, hatujawahi kuachana.
Okay. Kumbe ule wakati ulikuwa bado ni uchumba mwingi sana.
Ilikuwa michezo mingi. Si unajua bado ujana mwingi. Kila mtu hajatulia, hana uhakika. Kwanza hamna mtu alikuwa anajua kwamba leo hii tungekuwa mimi na yeye ni mke na mume. Kwa naishi tu, lakini Mungu akatujalia tukapata na mtoto kwa kipindi hicho hicho. Yeah. Ila hatukuwahi kusema tumeachana, tumeachana, haijawahi kutokea.
Uliweza kumaintain vipi? Nakumbuka wakati ni mbunge na mpaka sasa hivi sehemu ambayo umeipata hiyo unajivunia kwa kuwa na mume wako alivyokuwa mbunge, si ndivyo? Alikuwa ni mpinzani kwenye chama nazungumzia. Wakati huo uliweza kuishi vipi? Yaani ulimaintain vipi kuishi na mwanamume ambaye ni upinzani kwanza kwenye chama?
Kwani mpinzani sio mtu? Mpinzani ni mtu kama watu wengine ambao wako kwenye vyama. Na mtu kuchagua kuwa chama CCM ama Chadema ama chama kingine chochote ni uamuzi wa mtu. Ana vitu vyake ambavyo vimemfanya akaamua kuwa upande ambao umechagua. Kwa hiyo mimi chama sio issue kwangu.
Sawa. Tugusie na hapa, tumeona umekuwa ni mwanamke wa mfano sana wa kuigwa. Of course na umezungumzia kile kipindi ambacho wewe ndio watu walikuwa wanafahamu, leo ndio wanafahamu. Kumbe kipindi ambacho imekwaruzana kwaruzana ulikuwa bado ujana. Baadaye umekuja kuoana sasa na ile ndoa ya Mlimani, mambo ndio yakawa mazuri zaidi. Profesa akaja akaumwa, lakini ukasimama kama mwanamke. Tuambie, huu moyo ulikuwa namna gani na ilikuwaje hivyo?
Ni Mungu tu. Mungu ndo ameweza kuniwezesha nikafanya vyote hivyo. Kwa support ya familia yangu nyuma pia na baadhi ya marafiki zangu. Na mimi mwenyewe pia na upendo nilionao kwa mume wangu. Yeah. Na ahadi niliyoweka, kiapo nilichoweka cha ndoa. Ni vitu vingi ambavyo vimenisababisha niendelee kuwepo. Kwa sababu mimi nilifunga ndoa, sikufunga ndoa kuja kuachana. Nilifunga for the rest of my life. Nife mimi, afe yeye, ndo ndoa itapotenganishwa. Au labda yatokee tu mapenzi ya Mungu tu, au sijui kitokee nini, lakini sina mpango huo. Akili yangu haiko huko kwenye kuachana.
Mpaka sasa watu wasombe mabaya.
Mpaka sasa Mwenyezi Mungu ataendelea kutulinda kama ambavyo ameweza kutulinda. Kama tumeweza kupambana kwenye kipindi chote cha ugonjwa. Changamoto ziko nyingi ujue. Ugonjwa ni kwa sababu tu umeonekana hivi. Lakini changamoto kwenye ndoa ziko nyingi sana, ambazo zinahitaji uvumilivu tu na akili.
Kupata nafasi ya kuzungumza na wanawake katika hali ambayo umeipitia wewe na kuonesha moyo kama ungewashauri nini kwa wanawake ambao labda wana mioyo tofauti na wewe?
Kila mtu ameumbwa accordingly na kila mtu ana uvumilivu wake. Na wengine anakuambia hawezi kuvumilia. Mimi nimeweza kwa sababu labda ni my soulmate. Yule ni mtu nilipangiwa na Mungu. Ndio maana nimejikuta nimeweza. Kwa hiyo mimi ninachowashauri ni kwamba kwanza wasikurupuke kukimbilia ndoa, waangalie mtu anaenda kufunga naye ndoa, kwa sababu ndoa sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Japo ukikiangalia tu hivi unaona ni chepesi tu, unaenda kanisani nini, unafunga ndoa, unatoka, unasherehekea. Ile sio ndoa. Ndoa ni baada ya kufunga. Maisha ambayo utakwenda kuishi pale. Kumbuka kwamba yule sio ndugu yangu kusema nimezaliwa naye tumbo moja. Tuna tabia tofauti. Kwa hiyo nisipoweza kuziishi zile tabia zake, maana yake na yeye hawezi kuziishi tabia zangu. Tukijiona kama kila mmoja anaweza kuishi na tabia ya mwenzie, basi hapo tunakwenda. Nao wajaribu kuangalia hivyo, wasikurupuke tu kwa kuwa amemwona mtu ana hela au tu mapenzi ya shule yale ya vyuo, wa wadogo zangu na watoto wangu huko nyuma. Anaweza akatoka na mpenzi wake akasema huyu huyu ndo ananioa, kumbe sio wa kwako. Wawe na utulivu kidogo kwenye ndoa, kwa sababu ndoa sio hicho kitu ambacho unakifikiria.
Ndoa ni mchakato.
Ndoa ni mchakato, ndoa ni mpango, ndoa ni process, ndoa ni yaani unajua kama vile unavyoenda kwenda kuomba kazi, right?
Process.
Yule mwajiri ambaye unaenda kumwahidi kwamba utakwenda kufanya kazi kwa uaminifu na uadilifu na nini, maana yake vile vitu unatakiwa uende ukavifanyie kazi, si ndio? Ni sawa na ndoa. Kwa shida na raha, kwa ugonjwa si na nini, mpaka kifo kitakapotenganisha. Kwa hiyo tayari umejiingiza kwenye mkataba na mtu.
Hongera sana kwa huo moyo, kwanza ni moyo wa kipekee sana unajua.
Amna, wapo watu wapo. Labda mimi tu nimejikuta nimetokea, lakini watu wapo wavumilivu, wapo. Yeah, wapo sana. Ila mimi haya ni mahaba yangu kwa Mahaba kwa mume wangu.
Haba. Sema kwa furaha, kwa tabasamu kidogo basi. Watu waone kweli.
Mahaba kwa Professor Jay wangu, nampenda sana naye anajua nampenda naye ananipenda sana. Ndio maana sikuweza na sitaweza kumwacha kwa hata hatua moja.
Daima.
Daima.
Hongera sana kwa hilo.
Watu hawako serious na issue ya ndoa. Kwa sababu issue ya ndoa na familia, unapowaza kwamba utaenda kuzaa na yule mtu, mtaenda kutengeneza familia yenye watoto, kwa nini unafikiria kuachana naye? Kwa sababu unapofunga ndoa mkaachana, maana yake unaenda kutesa kile kizazi ambacho umekiweka duniani. Utaenda kukipa maswali mengi hapa wanapokuwa, unakuta automatic nao wanakuwa na hiyo mentality kwamba hata mimi naweza nikaolewa leo nikaachika kesho, au nikaoa au nikachezea tu mtu nikazaa, maisha yakaendelea. Yeah.
Tumalizie na hili tu. Sasa hivi watu wamemiss sana Professor Jay. Watu wana miss kumuona kwenye stage, tunaona sema show mengi yakipigwa, watu wanasema wanatamani kabisa hapa angekuwepo yule mwamba, ingekuwa hivi na hivi na hivi. Sasa watazamaji, wadau pia tutegemee lini labda kumuona Professor Jay akirudi tena kwenye stage?
Soon. Professor yupo soon. Ameshaanza kutoa kazi zake. Nadhani muda mfupi sana mtarajie kusikia ngoma zake zipo. Angeshatoka sema ameumia kidogo mguu, yuko kwenye process ya kurecover. Yeah. Lakini tayari ameshaingia studio, kashafanya kazi na wasanii mbalimbali including mwenyewe. So mtarajie mambo mazuri. Yeah.
Na ujio sasa hivi wa hip hop au ndo kidance dance zaidi?
Sijui. Sijui amejipangaje.
Au hiyo siri?
Si unajua kwamba ametoka kwenye ugonjwa na nini na nini. Kwa hiyo atakuwa na hisia tofauti nadhani, ila siwezi kumsemea. Yeye mwenyewe ndo mtakuja kuona ambacho amekiandaa.
Okay, tumalizie na kwenye mradi wetu sasa. Kwa mtu ambaye sasa anataka awasiliane, labda ajiunge, apate utaratibu wa kujiunga kwenye mradi wako na yawe sehemu ya mradi, anafanyaje?
Kwanza nichukue namba yangu ya simu. Nimeisahau, ni 06 06. Jinsi ya kuja kujiunga ama jinsi ya kufika ile eneo. Jinsi ya kujiunga ni njia ziko nyingi. Kwa wale ambao ni wawekezaji wa nje, madiaspora wale, wanaweza kuwekeza wakiwa huko huko. Tunawasiliana nao tu, tunawatumia contract. Mkielewa, unatutumia akaunti yako ya namba kama ni ya dola, ni ya euro, ni ya nchi yote ambayo upo, unatutumia, sisi tutakuwa tunatumia pesa kwenye akaunti yako ya dola. Kwa Watanzania ambao wako hapa, kuna ambao wako nje ya mikoa ya hapa, labda Dar es Salaam ama mikoa mingine yote, wao pia wanaruhusiwa, wanaweza wakaja kuona na kuandikishana mkataba hivi, ama wanaweza wakawekeza wakiwa huko huko. Tunawatumia tu mkataba, wana sign, tunawapatia cheki zao baada ya kutuma kiasi chao cha pesa. Lakini wanaruhusiwa pia kuja. Vile vile tuna ofisi zetu ziko hapo center hapo Zamahelo Center pale mjini, ambapo utakuta wadada wazuri kabisa wako pale tayari kwa kukuhudumia. Kama unatokea around hapo, unaenda tu pale unapata maelezo yote yanayohusiana na hii. Ukiridhika basi unaweka hisa yako.
Baada ya project kukua, tutegemee itakuwa pia na social media, social networks, labda Instagram, Facebook, wapi?
Inayo Instagram itakuwa active soon.
Bado haijatajwa sasa hivi.
Ipo ni Pig Investment International Company Limited, lakini iko kwa ufupi.
Neno lolote la mwisho?
Nawasihi sana wananchi wa Tanzania wenzangu popote walipo nje na ndani ya nchi waje kuwekeza kwa wingi sana, kwa sababu kitu ni kizuri, especially wanawake. Wajitoe jamani, wajitoe kwa wingi, waje kuwekeza. Pia nawapenda nyinyi wote mliojitoa Global na vyombo vyote vya habari ambavyo vimeweza kujitokeza kuja mahali hapa kujionea kwa macho. Maana na uhakika mngekuwa nimewaita Dar es Salaam mngeona mimi mzushi, lakini mmefika hapa mmeona. Yeah.
Kwa sababu ya upendo tunawapenda pia na tunakupenda.
Basi nipeni zawadi. Mbona sipati tuzo?
Inakuja tuzo, kuna Young CEO, inabidi nimwambie kiongozi pale, Young CEO ameanzisha tuzo, inabidi upewe. Hujafuatilia.
Si unajua tena.
Tutakutaja kule kwenye Young CEO. Bwana Zakayo Blaza, naomba uione hii. Madam Grace anahitaji pia apate zawadi, na kuna hiyo Young CEO ambayo inatolewa zawadi kwa tuzo kwa watu ambao wamejishughulisha, wameanzisha makampuni, wameanzisha nini, project tofauti tofauti, wameajiri watu. Kwa hiyo Madam Grace pia nafikiri inamuhusu.
Yeah.
400,000 unaanza nayo, na ndani ya miezi 6 ukichukua chako benki, kama unataka kuendelea, unataka kufanya nini, Tunakuruhusu. Yeyote, hata wewe mwenye Global TV uje uwekeze.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.